Gagaa na upwa hali wali mkavu, kidogo kidogo kingi huwa, lakini usimdharau usiyemjua. Habari na karibu mtazamaji wa SauTV, karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa cha mtazamo wa kibiashara, ambapo leo hii tupo katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino na tutaangazia ni kwa namna gani vijana chuoni wanavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia biashara ndogo ndogo. Usiondoke, endelea kuwa nasi mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Mwanaidi Mubarak.
Aha, biashara yangu nilianza mwaka jana nikiwa mwaka wa kwanza wa masomo, kwa sababu niliona sasa kuna muda unahitaji hela, lakini ndio hivyo nakuta hauna, unategemea bumu, ulipe ada, ulipe kodi. Na imudu biashara hii kwa kuzingatia pia ratiba ya chuo, kwa sababu kilichonileta hapa ni masomo. Siwezi kuacha masomo nikaenda kuuza vibanio mtaani. Kwa hiyo inabidi nisome kwanza, kama kuna kazi ya grupu nifanye, baadaye ndo natumia muda mfupi uliobaki kwenda kufanya hii biashara.
Biashara yangu mimi nilianza nikiwa mwaka wa kwanza semester ya pili. Kimsingi kilichonipelekea mpaka nikaanzisha biashara ni wakati nikiwa mwaka wa kwanza, kuanzia ile semester ya kwanza boom lilikuwa lina changamoto sana. Yaani maana yake nilikuwa sipati hela ule kwa wakati. Kuna kile kipindi unakuta boom tulikuwa tunazisaini kwenye hard copy. Kwa unakuta kila watu labda ile awamu ya kwanza watu wakisaini zile hard copy zinakuja, unakuta jina lako halipo. Ile next round tena unakuta majina yanakuja kwenye hard copy, jina lako halipo. Kwa hiyo nikaona sasa nitafute namna nyingine ya kujikimu tofauti na kutegemea boom, ndio maana nikaamua kuanzisha biashara yenyewe.
Ndio, of course biashara inanisaidia kwa sababu gani? Kuna yale mahitaji madogo madogo ambayo ndio nje na boom au nje na nini, najua boom halitoshi, mambo ni mengi. Pale ninapofanya biashara kuna mahitaji madogo madogo ambayo of course inanisaidia.
Tangu nianze biashara hii imenisaidia sana, kwa sababu sikosi mahitaji madogo madogo, kwa sababu ningeamua kuitunza huenda ningekuwa na kiasi kikubwa sana, lakini kwa sababu tu inaendelea kutumika hivyo inanisaidia sana. Kwa kweli ni biashara ambayo ina faida na inanisaidia mimi kupata mahitaji baadhi ambayo nahitaji kuyapata. Isingekuwa na faida basi ningekuwa nishaacha kuifanya muda sana, lakini kwa sababu inanipatia kipato, napata faida na hela ya mahitaji, basi naendelea kuifanya kila siku.
Japo inakuwa ina faida zake na changamoto zake, lakini unakuta unapofanya biashara, unavyoanza, unaanza unaweka mtaji kidogo, maana ule mtaji unakuwa unajizalisha. Kwa hiyo kadri unavyojizalisha ndio kadri unavyopata pesa za kujikimu, tofauti na mtu ambaye hafanyi kabisa.
Kwanza inakutengenezea mazingira wewe kwanza kujiajiri, kwamba bila ajira naweza nikafanya chochote kile nikajipatia kipato. Kwa mfano nafanya biashara hapa, najua kabisa nina notion kwamba nikitoka hapa naenda kuajiriwa, lakini sasa hivi kuna changamoto ya ajira. Naona nikirudi mtaani najua kabisa kwamba nina experience na hapa biashara, naweza nikafanya biashara ya aina yoyote nikajipatia kipato, mwisho wa siku nisiwaze kuhusu ajira.
Changamoto zipo nyingi, kwa sababu hakuna kazi isiyo na changamoto. Changamoto kubwa ni kwamba muda mwingi ninakuwa na kazi za darasani. Naona vipindi vikiwa vingi siku hiyo, maana yake sitafanya biashara kwa ufasaha zaidi. Lakini pia unaweza ukawa na vipindi vichache alafu kuna kazi ya group, inabidi uende kwenye group kwenye discussion. Kwa hiyo kuna muda mwingi unakuta vibanio vipo ndani vingi, vimekaa vingi, sina muda wa kufanyaje, wa kuviuza. Changamoto nyingine ni kwamba unakuta uliowauzia sasa wameshatosheka vibanio kwa muda huo, inabidi sasa uwatumie hao kutafuta wengine wa kusaidia wewe kuuza vibanio.
Zipo changamoto nyingi. Kwa mfano, labda changamoto kubwa sana ni changamoto ya muda, kwa sababu muda lazima ugawe muda. Wakati huo lazima utafute coursework, lazima ufanye labda kama ni mtihani au na nini, lakini pia kuna muda unatakiwa ukafanye biashara. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, yani unakuwa haupati muda wa kutosha kufanya nini, kufanya biashara. Lakini pia changamoto ya pili ni vile biashara huwa, kwa mfano kwa humo ndani biashara haziruhusiwi. Inatokea unafanya biashara unakamatwa, lakini mwisho wa siku unasogezwa mbele. Ukifika kule utajitetea, utasema bwana, ni kinachonifanya mimi mpaka nafanya biashara sio kwa kupenda, ni kwa vile ni changamoto zimenipeleka mimi kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo unaenda pale unajitetea, unaachiwa, unaenda tena siku zingine unafanya biashara unakamatwa, unaenda kule tena unajitetea. Ndio changamoto zilizopo.
Nikiwa hapo chuo, changamoto ninazokutana nazo, moja ni swala la muda. Muda ndio nakuwa na vipindi nasoma hivi asemi hapa na pale, naona, lakini sio changamoto kubwa kivile inaweza kusababisha mimi nikashindwa kufanya biashara kwa sababu na manage, naona natakiwa niatendi darasani nisome, hivi. Kwa licha muda kuwa finyu, lakini napambana na hali hiyo, mwisho wa siku napata chochote kitu.
Ushauri wangu ni kwamba kila kitu kinahitaji uvumilivu na muda. Cha kufanya ni kwamba wakitaka kuanza biashara hii, kwanza wakubali uvumilivu, kuwa wavumilivu, kwa sababu changamoto ni nyingi. Watahitajika kuingia darasani na tayari wana mzigo nyumbani, wametumia hela kuchukua huo mzigo. Sasa haraka haraka haina baraka, inabidi wavumilie, wawe wavumilivu ili kusudi muda ukifika, basi Mungu atawajalia, watafanya kazi na watapata faida. Lakini pia wasiogope kudharauliwa, kwa sababu kuna watu wanaweza wakawa wanawacheka, wewe ndio wa kuuza vibanio, lakini wafahamu tu lengo lao ni nini, kwa nini wanaanzisha hiyo biashara. Wakishafahamu hivyo, basi changamoto zingine watakabiliana nazo tu vizuri, lakini uvumilivu ndo jambo kubwa la kufanya.
Ushauri wangu kwa wanafunzi ambao hawajihusishi na biashara, kwangu mimi kutokana na tangu nimeanza kufanya biashara, nimefanya vitu vingi, kwa sababu kwanza nakuwa sitegemei zile hela za boom kwa matumizi, kwa mfano kama kula au kulipia kodi, nakuwa sizitegemei kwa sababu hizi japo mzunguko ni mdogo, lakini kwa vile unaingiza kila siku unakuwa unapata pesa za kujikimu. Kwa hiyo unakuta inatokea una saini boom, hilo boom unakuta unaenda kufanyia masuala ya msingi. Tofauti unakuwa unafanyia masuala ya msingi, kuna kitu unakuwa umekifanya, umewekeza, umefanyaje, na mwisho wa siku ukitoka chuo unakuwa una pa kuanzia. Tofauti na kusoma hapa afu mwisho wa siku unaenda mtaani hapaeleweki, ndio mwisho wa siku watu wanakujaga kukata tamaa ya maisha. Mimi nilivyoanza kufanya biashara nilianza na boksi moja la kalamu, lakini mwisho wa siku leo nina uwezo, yani maana leo nasajili line, natengeneza line za mawakala, nakata tiketi hivyo, lakini leo nimefikia viwango ambavyo hata sasa hivi nikitoka nikaenda mtaani, mimi sio mtu wa kusema nianze kulilia ajira labda za serikali. Kwa hiyo inakusaidia kwanza kupata experience ya maisha, lakini pia inakusaidia kupata connection mbalimbali. Kutokana na mimi ninavyofanya connection, nishajuana na watu wengi tofauti hata na wale ambao nasoma nao. Kwa hiyo inakujengea connection, lakini pia inakupa experience za maisha.
Muda wa ziada natakiwa tuutumie kufanya biashara badala ya kwenda kucheza nini huko, kitu ambacho hakina positive impact. Unaweza ukajikita kwenye biashara masaa mawili matatu yapo loose, unaweza ukafanya biashara, mwisho wa siku ukajipatia chochote kitu.
Hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wanazitumia katika kujikwamua kiuchumi, na bidhaa hizi zinawasaidia katika ulipaji wa kodi, ulipaji wa karo, lakini pia ulipaji wa umeme. Lakini je, mtaalamu wa masuala ya kibiashara ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino anazungumzia vipi?
Sababu zinazowafanya wanachuo waanzishe biashara wakiwa chuoni, kwanza ni uthubutu binafsi. Unakuta mtu yeye mwenyewe yuko willing kufanya biashara na anapenda kufanya biashara. Kingine ni hali ngumu ya maisha, financial instability, inampelekea mtu kuingia kwenye biashara ili aweze kukidhi mahitaji yake kama ada, matumizi ya kila siku. Na kingine ni kuna pia pressure, unakuta baadhi ya marafiki wanamuinfluence kufanya biashara, labda amemwona mwenzake amefanya na yeye anatamani kufanya. Ni muhimu sana mwanachuo kujihusisha na biashara ndogo ndogo akiwa shuleni. Kwanza inamuongezea zile skills, entrepreneur skills ambazo anakuwa yani yuko competent. Mfano unavyoingia kwenye biashara unakutana na challenge, labda wateja hivi, namna ya kuhandle wateja, kubrand product yako, inakufanya uwe competent. Hata ukimaliza chuo unaweza ukafanya biashara na pia kuwa umeajiriwa. Pia kupata kipato ambacho kitakuwezesha kuendelea na maisha yako, ukawa stable chuoni. Unakuta wengine tunatoka kwenye familia ambazo haziko vizuri sana kifedha. Kwa hiyo ukiingia kwenye biashara ndogo ndogo inakusaidia kupata pesa labda ya chakula cha kila siku, stationery, hata gharama za ada unaweza ukalipia. Zina mchango sana kupunguza tatizo la ajira. Endapo ukiifanya effectively, ukaifanya ukawa unaipenda biashara yako hadi ukai own the business, ukawa una feel kwamba hichi ni kitu ninachokipenda na nakifanya. Inasaidia mfano unavyoendelea kufanya biashara, unaanza labda unaanza kidogo, unakwama, unaendelea, unakwama, unakuwa unapata experience ambayo inakuwa inakubuild kila siku zinavyoendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ukimaliza chuo inakuwa rahisi, kwa hiyo unakuwa una experience kwamba mimi nilianza biashara, labda nilianza hivi lakini ikakwama, lakini nilivyotumia mbinu hii ikanifanya niwe successful kwenye hii biashara. Kwa hiyo unakuwa unaendelea. Ni tofauti na mtu ambaye kamaliza tu chuo anaingia kwenye biashara hajui chochote.
Kwa ushauri wangu kwa wanachuo ambao wanatamani kuingia kwenye biashara, kwanza ni vizuri kuingia kwenye biashara, maana unakuwa unapata experience ndogo ndogo, kidogo kidogo unakuja unapata experience kubwa na biashara yako inakuwa. Sasa ukikuta mtu hana kipato, sasa hivi kuna means nyingi za kupata kipato kwenye kuminimize mahitaji yako. Unakuta wanachuo wengi tunatumia pesa nyingi sana kwenye bando. Unakuta per month ukipiga mahesabu bando umenunua mara ngapi, inaweza ikafika hata laki na kuzidi. Kwa hiyo ukiona ukipunguza zile unnecessary things ambazo zinakuwa zina consume sana pesa zako na ukaanza kuinvest kidogo kidogo ili upate mtaji, inakusaidia kuweza kupata mtaji na kufanya biashara. Kingine sasa kwenye kufanya biashara, unatakiwa usifanye biashara kwa sababu fulani anafanya. Unatakiwa ufanye biashara kulingana na uhitaji, labda demand iko hivi. Na kwenye demand, kuangalia demand iko hivi, unatakiwa uangalie kwamba demand watu wana uhitaji, lakini je, nikileta bidhaa watanunua? Kwa hiyo you have to make research kwamba je, biashara yangu nikiifanya kweli nitakuwa successful au ndo nitafanya baada ya muda nitaacha.
Safari moja huanzisha safari nyingine, na ndivyo safari ya elimu ilivyoanzisha safari nyingine ya kibiashara. Na imani umejifunza mengi kutokana na vijana wanachuo wanavyofanya biashara ndogo ndogo kujikwamua kiuchumi. Kwa niaba ya timu nzima ya mtazamo wa kibiashara, nyuma ya kamera ni Emmanuel Mashole, lakini jina langu ni Mwanaidi Mubarak. Shukran.